Na mtazamaji, saa chache zilizoweza kupita, ndege iliyokuwa imeweza kujaa abiria iliweza kutoka Nairobi hadi Dubai ililazimika kurejea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya moja ya tairi lililokuwa limeweza kuziba na kuanguka nchini. Kulingana na ripoti hiyo, KQ 310 iliweza kuondoka na kuanza kutua nchini Kenya kwa mara nyingine baada ya kuweza kutoa safari iliyokuwa ya kuelekea Dubai na kulazimika kurudi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Mtazamaji, tukio hili la kushangaza na la kusikitisha liliweza kuchapishwa na kenyans.co.ke likieleza kuhusiana na jinsi ambavyo ndege hiyo iliweza kulazimika kurudi nchini Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na ripoti hiyo iliyoweza kutolewa, imeweza kubainika kwamba ndege hiyo iliweza kuwa na hitilafu mara ya kwanza kabla ya kuondoka katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Hivyo basi, baada ya tukio hilo la tairi hilo kuleta hitilafu, kwa kweli haikuweza kuendelea katika safari iliyokuwa imeweza kupangwa ya kuelekea Dubai. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na tukio hilo na ajali hiyo mbaya ya ndege iliyoweza kutokea JKIA?